Fanya maandalizi, tumejiandaa baada ya kucheza mechi yetu ya nyumbani, tukatoa suluhu na Tabora. Kwa hiyo tukaendelea tukaangalia mapungufu ambayo tumekuwa nayo ya kutokupata goli. Tulicheza mechi nzuri, lakini sasa tunaenda kwenye mechi nyingine tofauti. Kwa hiyo mechi hii ambayo tunaenda kuicheza hatuwezi kusema kwamba watakuwa kama wale ambao tumecheza nao. Najua ni timu tofauti na mara nyingi wamekuwa wakitusumbua sana wakati tukikutana Kaitaba. Kwa hiyo tuna imani kwamba utakuwa mchezo mgumu kwanza, kwa sababu na wenyewe ni wazuri na ni watu wanapush mpaka dakika 90, si watu wa kukata tamaa kabla mchezo hujaisha. Kwa hiyo tuna imani kabisa kesho tutakuwa na mchezo ambao ni tough, lakini yote yote tumejiandaa vizuri kukabiliana nao siku ya kesho, na kikubwa ni sisi tupate matokeo siku ya kesho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri ili tuweze kupata matokeo. Hapana, hapana, yaani huwezi kutumia nafasi ya msimamo kwenye ligi ukasema kwamba timu hii mbovu. Yaani kabisa usifanye mchezo, hawawezi kusema kitu kama hicho kwa sababu wale ni matokeo tu hawajapata, lakini timu nzuri inacheza vizuri. Na ligi kama mwanzoni tulivyokuwa tunasema ligi ni ngumu. Maanisha kwamba wenyewe wakiwa nafasi ile pale kwenye table haimaanishi kwamba ni wabovu. Hapana, hawa kwanza ni wazoefu kwenye ligi, muda mwingi wapo kwenye ligi. Kwa hiyo ni swala la muda tu, najua watapata matokeo. Na kila mtu ukiangalia kwenye table ilivyokaa, utaangalia yenyewe inakuonyesha ugumu wa table wa ligi ulivyo. Wachezaji wako vizuri, na sidhani kama tuna majeraha yoyote ambayo labda yatakuwa tunahitaji sana. Wale ambao walicheza wiki iliyopita, mechi iliyopita watakuwepo. Kasoro labda Ngodia ndio alikuwa na majeraha kidogo ambayo bado hajawa tayari, lakini tunamtarajia pamoja na Dickson Muiru ambao bado walikuwa nje na bado wanatibu, lakini karibuni watakuwa wanarudi kwenye timu. Lakini pia tuna wachezaji ambao wanatosha na watakuwepo kazini siku ya kesho.